Yaa Salaam TV.
القائل في محكم كتابه العزيز الحكيم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. كبر على المشركين ما تدعوهم إليه، الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب. صلى الله وسلم وبارك على النبي الأمي الذي هدانا إلى الحق ورشاد السبيل وآله وصحبه إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم ربنا علمنا ما لا نعلم وفهمنا ما لا نفهم إنك أنت الأعز الأكرم. اللهم ربنا زدنا علما وارزقنا فهما، فهم النبيين وفصاحة المرسلين وعبرة المتقين وإلهام ملائكتك المقربين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد. Wazee wetu, walimu zetu na wanafunzi wenzetu, hii ni dhuha mubaraka, eneo adhim lililoasisiwa na mtu adhim aliyeleleka kutoka katika mikono adhim, na tupo kwa ajili ya jambo adhim. Ni sharaf, ni sharaf, ni sharaf. Huwezi jua nani wako katika familia muda kama huu, nini anafanya na wapi yupo, nani wako katika marafiki, wapi yupo na nini anafanya. Wewe ukakirimiwa kukaa katika kikazi alichokitangaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba juu yetu kuna tawafu ya malaika, hali wakizikunjua mbawa zao kutufunika, likiwa ni agizo kutoka kwa Mola wao na kutuombea dua. Mwenyezi Mungu kikazi hiki atuwekee katika mizani ya mema yetu siku ya Kiyama, na tukafaidike nayo, na iwe sababu kwa kikazi chema hiki kusameheka mashehe zetu na wazee wetu waliotangulia katika zile zalali za kibinadamu. Tulisema tulipoamrishwa Tuje tena kwa mara nyingine kuzoa baraka na fadhila katika kiwanja hiki. Linaltafit ila salafi wal khalafi. Kaunina duatan, hatuwezi tukaanzisha la kwetu kwa kuwa sisi ni madai, walimu, wanafunzi, wapenzi wa dini hii. Hatuna letu jipya ambalo kwa hilo tutafanikiwa, hasha wakalla. Kwa lugha za vijana ni lazima tukopi na kupesti kwa waliotutangulia. Mara moja nilipata kusema na wanafunzi wenzangu hawa pale nyumbani, tunatwali twali safina. Akili ya kuvukia barabara si akili ya kitaaluma, ijapokuwa zote ni akili. Akili ya kuvukia barabara ni mbali na akili ya kielimu ni mbali. Zama hizi za mwisho, kiongozi wa mwisho, kiongozi wa kuigwa, Allah ametupendelea kutuletea huyo awe ndiyo kiigwa chetu, ndiyo kiongozi wetu. Ametosha na ana kila kitu. Akili sasa ya kitaaluma, si akili ya kuvukia barabara. Ilikuwaje tena wadhkur fil kitabi Idris? Ilikuwaje tena wadhkur fil kitabi Ibrahim? Ilikuwaje tena wadhkur fil kitabi Musa? Yeye ndiyo kila kitu. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Kwa nini yeye kiigizo chetu sisi aambiwe asome kumbukumbu kwa waliomtangulia? Anaambiwa yeye kama wanavyosema wataalamu wa usulu tafsir, khitabun linnabii sallallahu alayhi wasallam, khitabun lijamii ummatihi ma lam yatakhassas. Maneno akipewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, atambua ndiyo hayo hayo maneno yanawahusu wafuasi wake, mimi na wewe, ndiyo hayo hayo, kwa kuwa akapewa Mtume, kwa sharti tu ma lam yatakhassas, endapo kama maneno yenyewe hayakuja kuwa special maalumu kwa ajili ya Bwana Mtume. Kwa hiyo Mtume alipoambiwa asome, arejee maisha na kazi za waliopita, tafsiri yake na sisi tunaopita nyayo za Bwana Mtume twatakiwa tufuate nyayo za wale. Kuna faida gani? Na yeye ndiyo kila kitu. Maana yake twafundishwa wazee waliotangulia, kwa lugha za vijana ndiyo mpango mzima. Usijitie usugu ukajifanya uelewi kwamba kila kitu wewe. Huyo mtume wako Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam bado aliambiwa asome kumbukumbu, asome yale wale walifanikiwa walipitaje, ili na wewe upate kuiga pale. Kama zipo nyama za kuongeza kulingana na zama zako utaongeza, lakini si kwa kufuta zile. Wale waliopita ndio wa kuigwa. Linaltafit ila salafi wal khalaf. Walimu, madai, tugeukeni jamani kwa salafu na salihun, waja wema waliotangulia.
Na hapa kwa maneno ya shemeji yangu Naibul Mudir, atala Allahu baqaa wa kathara amthala wa thaqala mizana. Dai muhadhiri mwenyewe ndiye atakayetuambia hiyo salafi ndiyo nini na hiyo khalafi ndiyo nini. Kasema shemeji yangu, mimi nilivyomuelewa, hata kama nilikuwa sina mpango wa kueleza salafi nini khalafi nini, nilivyomuelewa kwanza tuambie hiyo salafi ndiyo nini, ndio nilivyoelewa mie. Asante Naibul Mudir, nimekuelewa shemeji. Lazima ujifundishe kuelewa Viswahili. Wapemba biwasfin wajiz. Salaf huwa tilka alqurunu thalathatu almufaddala. Salaf biwasfin wajiz. As-salaf ma as-salaf wama adraka ma as-salaf thumma ma adraka ma as-salaf ayuha sada. As-salaf huwa tilka alqurunu thalathatu almufaddala alula, ni zile karne tatu bora zilizotangulia, zama za masahaba, zama za masahaba ndiyo zama za Bwana Mtume Muhammad, khairul quruni qarni, ndiyo season bora ile, mwenyewe yupo. Salaf inafuata matabi, wanafunzi wa masahaba, ya pili. Tatu, tabi'i tabi'in. Alqurunu thalathatu alula almufaddala, tilka hiya salaf. Na sasa hatuna salaf kwa maana hii, kwa sasa hatuna salaf, lakini watakuwepo salafiyuna ala nisba. Sasa in wafaqa al-ismu al-waqi'a fahumu salafiyuna haqiqa, wa in lam yuwafiq al-ismu al-waqi'a falaysa bisalafiyina qat'an. Yule katika sisi umma wa Mtume Muhammad, yeyote yule akajiita yeye ni salafei kwa nisba, kwa maana anajinasibisha, kama tunavyosema tuna Tanzania na tuna Tanzania. Tanzania ni nchi, alafu kuna mtu ajinasibisha na Tanzania. Kama kweli yeye ni Mtanzania kweli, basi jina likiwafiki itakuwa ni sawa, kapata. Lakini akituambia yeye ni Tanzania, kumbe ni Mrundi, sivyo. Na atakayejiita katika sisi yeye ni salafiyo, sio salafu. Kama jina hilo amejipa, maisha yake yakaendana sawa na walivyoishi mabwana wakubwa wale ridwanullahi taala anna wa anhum ajmain, basi itakuwa ni kweli. Lakini kama alijipachika jina kwamba yeye ni salafiyu, kumbe ni khalfiyu, hiyo ndiyo shida. Fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat fasawfa yalqawna ghayya, a'adhana Allahu wa iyyakum. Salaf ni waja wema waliotangulia, waliomuishi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hali wakiwa ni Waislamu, walimuamini, Akiwa yuhai na si ndotoni. Kisha waliokuja baada yao na waliokuja baada ya baada yao, alqurunu thalatha, hao ndiyo salaf. Aima waliokuja hapo wanaitwa khalaf, ni waja wema waliokuja baada ya yale mapote matatu bora, wanaitwa khalaf. Lakini nyuma ya khalaf kuna khalfun bisukuni al-ain, kuna khalaf bifathi al-ain wa khalfun bisukuni al-ain. Khalaf ni waja wema waliokuja baada ya wale wema mapote matatu, na khalfun ni vivuruge, kwa lugha ya kwetu, sijui huku mnahitaji vivuruge, watu shida waliokuja baada ya wema, na hao ndio waliotajwa katika surati Maryam, fakhalafa min ba'dihim khalfun, hao adaa'u salah wattaba'u shahawat fasawfa yalqauna ghayya. Likachukua nafasi ya kuishi katika dunia pote la watu wa hovyo baada ya hao waliokuja watu wa hovyo. Sifa zao mama ni mbili, wakague. Adha'u sala, kwa maana zote wataipoteza sala, kwa maana kuipoteza, kuidharau, kuinyima heshima yake, kwa maana ya kuipoteza, kuivuruga na utaratibu wake, kwa maana zote. Badala ya kuwa sala kama sala ilivyo, sasa sala iwe inatengeneza magomvi, adha'u sala. Lakini sifa yao ya pili, wattabau shahawat, wakawa wanafuata matamanio ya nafsi yao, nafsi zao. Mmoja katika tabi'in alkiram alipata kusema, man tamarraghat jawarihuhu fi shahawati hurima safaa alfikri. Yachukue maneno haya, nenda nayo mitaani kakague. Yachukue maneno haya, fuatilia muhadhara wangu tunakokwenda, utanielewa. Yalisemwa maneno haya katika moja ya zile karne bora, karne ya pili katika karne bora. Man tamarraghat jawarihuhu fi shahawati hurima safaa alfikri, yeyote yule mwili wake, viungo vyake, maisha yake yamejikita zaidi katika maslahi ya kidunia, mambo ya matamanio, mtu kama huyu hunyimwa akili nzuri, hata kama ulikuwa na elimu kumzidi Ibilisi. Muda wa kuwa upo kimatamanio tamanio, kidunia dunia zaidi, hata kama ulijinasibisha na dini namna gani, unakosa akili nzuri. Mwenyezi Mungu atunusuru na hali ngumu kama hiyo. Hao pote la vivuruge, wattabau shahawat wa ubira bilmadhi litahaquqi alwuqu'i, manake ingekuwa wayattabiuna ash-shahawat mudhari'u listiqbal, lakini kaleta kwa madhi litahaquqi alwuqu'i. Wattabau adha'u tahaqquqan lilwuqu', kuonesha msisitizo na kuthibitisha hili lazima litatokea. Taban imetokea kweli. Wattabau shahawat, watu wanafuata matamanio. Na nini hatima? Fasawfa yalqauna Ghayyan, hakika hakika sini wenyewe wanajua hapa ni kisimani, hapa ni kisimani. Wa min ajabin ihda'u tamrin li Khaybara, katika maajabu makubwa ukachukua tende kwenu Tanga ukapeleka Khaibari inakolimwa. Yani wewe utoke Pemba uchukue zawadi ya korosho upeleke Mtwara, ni maajabu makubwa. Wa min ajabin ihda'u tamrin li Khaybara, katika maajabu makubwa kubeba zawadi ya tende ukapeleka Khaibari wanakolima. Au taalimi zaidi ni alfaraidha, ukamwambia Zaid ambaye Mtume kamtaja ndio bingwa wa mirathi, ukamwambia Zaid njoo nikufundishe mirathi, utakuwa una matatizo kidogo. Kwa hiyo sikusudii kuwafundisha wana Shamsul Maarif, na kusudia kusema tu basi. Weelewa hivyo, mimi nimesema tu fasaufa yalqauna ghayyan, kwamba saufa ikiingia katika jumla khabaria inafanya kazi ya taukidi, lakini hiyo kibalagha na kisarfu litanfis, walakinna sina anfasu min saufa, fasaufa yalqauna ghayyan. Hakika hiyo neno hakika usiondoe Rashid, ukiondoa umeharibu, sio maneno yako haya, kasema Mungu na kataka iwepo. Fasaufa, basi hakika punde tu umeleta zote mbili kwenye balagha na kwenye sarfu, umekaa kila kitu umekipa haki yake. Ati kulla dhi haqin haqa, hakika punde tu watauingia moto wenye mripuko wa ajabu. Kwa nini kuivunjia heshima yake sala? Kwa nini kujifanya wao watu wa dini, lakini bisu ilhadhi wanaishi kimatamanio zaidi. Tunarudi, kuna salaf na khalaf, lakini nyuma ya khalaf kuna nini? Khalfun, waja wema waliotangulia. Alafu kuna khalaf, waja wema waliokuja baada ya zile pote. Alafu ndio kuna hawa vivuruge. Linaltafit ila salafi wal khalaf. Tayib, nukta ya pili, wadhani ni kwa nini tuliteua maudhui haya? Kwa nini tuliteua kuja kuamshana vijana katika kazi yetu ya dawa? Tuige waja wema waliotangulia. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu hapa ndiyo penyewe Mungu amejaalia, na huu ni mpango wa Mungu. Hakuna mkoa Tanzania hii hakuna mwalimu dai kutoka katika mahadi hii, haupo mkoa huo. Kila mkoa katika Tanzania yupo mwalimu, yupo imamu, yupo dai aliyetoka katika kisima hiki cha maji matamu. Maana yake ni nini? Maana yake kumbe hapa ni eneo linalozalisha walimu na wapiganiaji wa dini hii. Ni lazima tuwaunge mkono walimu hawa wanaofanya kazi hii ya kuzalisha walimu hapa, tusiwaachie. Sasa tukaona tuje tuwakumbushe vijana wenzetu, wanafunzi wenzetu, wanapokwenda waende vipi, waende vipi wanapokwenda.
Dunia imechafuka sana mabwana, lakini tusizungumze dunia basi, wacha tuzungumze nchi yetu. Tanzania imechafuka sana. Tunaposema imechafuka Tanzania, tuna maana vimechafuka vinywa vya wasemaji wa dini Tanzania. Vinywa. Kuna haja ya kubadilika na kutazama mifumo na uslubu tunayotumia katika dawa itazalisha Waislamu wa namna gani baada ya sisi kuondoka. Sisi tushakufa. Uslub, mapito, staili za dawa tunazozitumia, kama Allah ataleta faida hiyo, tunazalisha Waislamu wa namna gani? Waman yushabih abahu fama dhalam. Siku zote ukimwona mtu kafanana na babie hajakosea, kapita ndimo. Mtu kafanana na mzazi wake kapita ndimo. Sasa kuchafuka kwa vinywa ya watu wa da'wa kunazalisha watu wa da'wa wachafuzi, wataiga. Na siku zote mwanafunzi hupenda kumuiga mwalimu wake. Watu wa sheria wana maneno yao, wanasema arrujuu ila alhaqi fadila, kurudi nyuma ukarudi katika ukweli ndiyo jambo bora. Ukishajua nilikosea, rudi. Arrujuu ila alhaqi fadila. Twendeni tukawasaidie ninyi mliokuwa hapa. Ninaamini 99% ni wapenda maulidi ya Bwana Mtume Muhammad. Ninaamini mlioko hapa 99% ni wapenzi wa hitima, na mnaamini yasilu thawabuhu ila almayit. Huko mnakokwenda mjue mtakwenda kukutana na watu kinyume. Mtakwenda kukutana na watu maulidi hawataki. Mtakwenda kukutana na watu hitma hawaitaki. Alawatan ala dhalika, si kwamba hawataki tu, pengine mtakutana na lugha wanazowapeni ni zaidi ya mbaya. Si kwamba hataki kabaki na lugha chafu, pengine atakutandika nazo. Ukiwa kama dai, nini cha kufanya? Linaltafit ila salafi wal khalaf. Vinywa vimechafuka. Niwape mfano. Mwaka juzi tulisikia makta kutoka Kenya. Mfano, sizungumzii hilo. Mfano, tulisikia makta kutoka Kenya ndefu ya mmoja katika wasomi wa dini. Alisema maulidi ni jambo baya zaidi, afadhali ya kulewa kamari na zinaa. Yani afadhali zinaa kuliko ni maulidi. Huyo aliyesema alisema haya akiwa msikitini. Wewe uliyeleleka katika mikono ya mabwana wakubwa hawa, Mwenyezi Mungu abubujize katika kaburi zao rahma na fadhila zake na baraka zake. Wewe uliyelelewa katika mikono ya mabwana wakubwa hawa, umefundishwa hivyo? Na nini kitatua ndani ya moyo wako ukishasikia maneno kama haya? Maana yake shekhe wako kabla ya wewe alikuwa akisoma maulidi, lakini shekhe wako katika dini hii, katika dunia hii, kafanya jambo chafu afadhali ya mzinifu.
Ndiyo tafsiri yake. Huyu na watu mfano wake wana sura kadhaa, wewe unatakiwa uzijue. Ima kasomeshwa vibaya, ima kaelewa vibaya, ima yupo katika dunia la rabi alaha. Moja ya matatu, hakuna la nne. Kasomeshwa vibaya, pengine mwalimu wake hakuelewa, ikawa sababu na yeye kutoelewa. Pengine mwalimu wake alielewa vizuri, akamwelekeza vizuri, lakini yeye hakubahatika kuelewa, kwa sababu elimu nayo ni riziki. Kila mtu hupata saizi yake, na ukimwona mtu anatamba kwa elimu, basi itakid ana kilele cha kina cha ujinga. Mtu hawezi kutamba na riziki, na riziki mwanadamu si yake. Riziki mwanadamu anapewa na Mola wake. Unatamba vipi kwa kitu cha kupewa? Usitambe kwa kitu chako. Ukimwona mtu anatamba na elimu, mimi kiboko, mimi kiboko, mimi kiboko, jua hilo ndio bonge la bwege. Kinachofuata muombe dua, Mungu amzindue kwenye huo ujinga alionao. Qur'ani ilimaliza wa fawqa kulli dhi ilmin alimun. Unaatakidi vipi wewe ndio kiboko watu hawakuwezi? Huyu inawezekana hakuelewa au alisomeshwa vibaya au kaelewa kapata kazi chama alichokuwa yupo anafanya kazi, chama hicho kinataka aseme hivyo. Idhan maneno yake yako tofauti na vile alivyofahamu. Usishangae hata katika watu wa dini zingine, wapo watu wa dini zingine wanajua kabisa ninachokisema sio uhalisia, lakini nitafanyaje? Nipo katika mpango wa kula. Sasa tuwasaidie. Amini ndugu yangu katika imani, wala usije ukadhani wale waja wema waliotangulia hawakupata kutofautiana katika masala. Usiamini hilo. Wale nao walitofautiana katika baadhi ya masail, kuanzia masahaba mpaka tunafika kwa mashehe zetu. Lakini tujiulize, masahaba, matabi, tabi, tabi'in walitukanana. Mara moja nilipata kusema Abdullah ibn Ubay ibn Salul, Uislamu unamjua vizuri kwamba lilikuwa bonge la nafiki, tena alikuwa ndio rais wa wanafiki wote duniani. Yani kama kuna mtu anajiona yeye mnafiki, anatakiwa amjue rais wake nani. Rais wake ni Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Kamfanyia mambo mangapi Bwana Mtume na masahaba, lakini anakufa mwanawe anakwenda kupiga magoti kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaomba kanzu ya Bwana Mtume iwe ndiyo kafani ya babake. Mnafiki. Mtume, naomba kanzu yako nikamkafinie iwe ndiyo sanda ya babangu. Mtume alitoa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo aliyemwambia Bilali aadhini kutoa taarifa ya msiba wa Abdullah ibn Ubay ibn Salul, na alikuwa akijiandaa yeye na timu ya masahaba kwenda kumzika, kwa maana hatuwezi tukamfukia kama hatujamswalia, si ndio? Lakini alimjua huyu mnafiki. Leo anayesoma maulidi hamtaki kabisa asiyesoma maulidi, asiyesoma maulidi hamtaki kabisa anayesoma maulidi. Angalia huyu Laiti si Qur'ani mtume angemswalia. Qur'ani ndio iliyokuja kumsimamisha katika surati Tauba, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri. Tujifunze kule kwa masalafu. Mabwana, naomba munisikilize vizuri kweli kweli, pamoja na kuwajua kali. Dini inahitaji kazi ya dini na wafanyaji ni watu. Na ukifanya kazi ya dini usitegemee kwamba hutopata wapinzani. Ni lazima upate wapinzani, na wapinzani hao watakuwa ndani yako na nje yako. Sunnat Allah fil kawn, walan tajida li sunnati llahi tahwila walan tajida li sunnati llahi tabdila. Rasulullah Muhammadun sallallahu alayhi wasallam alikumbana na uadui mpaka ndani ya familia yake, hawakumtaka. Wewe unataka ufanye kazi ya dawa, watu wote wakushangilie wewe, haiwezekani. Fanya kazi ya dawa, usiyatazame zile awaiq na tahadiyat, lugha nyepesi, changamoto utakazokutana nazo katika kazi ya dawa, sawa zilikuwa kutoka ndani yako ama nje ya dini. Hivi basi nianze hapa. Uislamu haukatai khilafu, Uislamu hautaki firaku. Naanza hapo. Uislamu haupingi ikhtilafu, Uislamu unapinga iftiraku. Qur'ani haikusema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala takhtalifu. Qur'ani haikusema hivyo. Qur'ani imesema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Kuna haja ya kuelewa vocabulary za Kiarabu. Qur'ani inajua kwamba sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila mmoja amempa upeo wa ufahamu wake. Wewe utaelewa hivi na yule ataelewa vile. Mungu hilo anajua. Na wenyewe husema ittafaqna ala alla nattafiqa. Wanasema wenyewe ittafaqna ala alla nattafiqa, tumekubaliana tusikubaliane. Watu wa mantiki wanasema tumekubaliana tusifanyaje? Yani hii ndo makubaliano yetu katika maumbile, tumekubaliana tusikubaliane. Yani makubaliano yetu kwamba tuishi pasina nini? Kukubaliana. Maana yake, angalia picha ya awali hata katika kuoa. Mke wako wewe, mimi nitapona. Ndio mwanamke gani yule? Ina maana kapenda nini pale? Kwa sababu ittafaqana ala alla natafika. Uliyempenda siye niliyempenda. Hujanielewa. Tanga moja hii hii, maahid na marakiz zipo nyingi, lakini sio watu wote wanasoma kwenye mahadi moja, na kila mmoja yupo kwenye mahadi yake, anaona pale ndiyo kiboko. Kwa nini? Ittafaqana ala alla natafika. Sasa ifike wakati tuheshimu ufahamu wa mwingine, tusiende maisha ya kishabiki. Maneno magumu kidogo, maneno magumu kidogo, lakini tuyavumilie, ndio dini. Msikilize Rasulullah Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo wanaitumia sana watu wa usuli alfiqhi, ina vitu vingi kwenye usulul fiqhi. Angalia utofauti wa ufahamu kwenye hadithi hii. Mtume Muhammad anakubali kwamba watu
Yaa Salaam TV.